Uso wako nitautafuta, Ee Bwana unihurumie, usikie Mwenyezi Mungu ninapokulilia, usikie Mwenyezi Mungu ninapokulilia. Usinitupe Ee Bwana, mimi mtumishi wako, usiniache Ee Bwana, mimi mtumishi wako, kwa ajili ya makosa yangu, kwa ajili ya makosa yangu, usinihukumu Bwana. Moyo wangu umekuambia, E Bwana Mungu wangu, moyo wangu umekuambia, E Bwana Mungu wangu, uso wako nitautafuta, E Bwana unihurumie, usikie Mwenyezi Mungu ninapokulilia, usikie Mwenyezi Mungu ninapokulilia.
Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Bwana awe nanyi.
Nawe rohoni mwako.
Ndugu wapendwa katika Kristo, karibuni kwenye adhimisho la misa leo ikiwa ni Dominika ya pili ya Kwaresma katika mwaka C wa Kanisa. Kwenye somo letu la Injili tutasikia Bwana wetu Yesu Kristo anang'ara katika utukufu wake akiwa pamoja na mitume wake mlimani Tabor. Tumuombe Kristo kila wakati atuonyeshe utukufu huo katika mapito yetu ya hapa duniani, na hivi tupate nguvu ya kuendelea kuishi vizuri tukihangaikia kwenda kushiriki utukufu huo katika utimilifu wake huko mbinguni. Dominika ya leo ni wazi kila mmoja wetu amekuja na nia zake kuweza kumtolea Mwenyezi Mungu. Pamoja na nia hizo, nawaalika tuungane na waamini wenzetu wenye nia zifuatazo. Tusali pamoja na mwamini mwenzetu ambaye anasema asante kwa Mwenyezi Mungu kwa kuweza kuwajalia watoto wake afya njema. Anaomba kwa Mwenyezi Mungu watoto hawa wajaliwe mema, lakini pia waendelee kuishi vizuri na kiadilifu, wakishinda changamoto mbalimbali katika kazi na majukumu yao. Tusali pamoja na familia nyingine ambayo inasema asante kwa Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya uhai, lakini pia mema mengi inayojaliwa. Wanafamilia hawa wanaomba Mungu aendelee kuwalinda. Tuwakumbuke pia na kuombea ndugu zetu marehemu Padre Timothy Nyasulu Maganga, marehemu Benedikti Mwinuka, Juliana Mbega na Benedikti Sanga. Tusali pia kwa ajili ya marehemu Sostenes Komba, Anatalina Kindole, Roman Magoso na marehemu Jeremia Kea Silili. Tuwaombee pia marehemu Nicodemus Dideberi, Tobias Kadinde na marehemu Tabita Mkane. Tusali pia kwa ajili ya marehemu Lucia Mapunda. Mungu mwema na mwenye huruma apendezwe na ibada yetu, kuzipokea nia zetu, na ndugu zetu marehemu awatakase na kuwashirikisha furaha yake huko mbinguni. Lakini tufahamu kwamba mbele ya Mungu sisi wa dhambi na wakosefu, niwaalike tukiri dhambi zetu ili tuweze kustahilishwa kuadhimisha mafumbo haya matakatifu. Namuungamia Mungu Mwenyezi.
Nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana namuomba Maria mwenye
Samehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele. Ee Mungu, umetuamuru kumsikiliza mwanao mpendwa. Uwe radhi kuilisha mioyo yetu kwa neno lako, ili kwa macho ya kiroho yaliyotakaswa tufurahi kuona utukufu wako. Kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele.
Somo la kwanza. Somo la kitabu cha Mwanzo. Mungu akamleta Ibrahimu nje, akasema, tazama sasa mbinguni, kazihesabu nyota, na ukiweza kuzihesabu. Akamwambia, ndivyo utakavyokuwa uzao wako. Akamwamini Bwana, naye akamhesabia jambo hili kuwa haki. Kisha akamwambia, mimi ni Bwana niliyekuleta kutoka Uru wa Kaldayo, nikupe nchi hii ili uirithi. Akasema, E Bwana Mungu, nipateje kujua ya kwamba nitairithi? Akamwambia, unipatie ndama wa miaka 3 na mbuzi mke wa miaka 3 na kondoo mume wa miaka 3 na hua na mwana njiwa. Akampatia hao wote, akawapasua vipande viwili, akaweka kila kipande kuelekea mwenzake, ili ndege hakuwapasua. Hata tai walipotua juu ya mizoga, Abrahamu akawafukuza. Na jua lilipokuwa likichwa, usingizi mzito ulimshika Abrahamu, hofu ya giza kuu ikamwangukia. Ikawa jua lilipokuchwa, likawa giza. Tazama, tanuru ya moshi na mwenge unaowaka ulipita kati ya vile vipande vya nyama. Siku ile Bwana akafanya agano na Abrahamu, akasema, uzao wako nimewapa nchi hii, kutoka mto wa Misri mpaka huo mto mkubwa, mto Frati. Neno la Bwana.
Tumshukuru Mungu. Na wokovu wangu, nimwogope nani? Bwana ni ngome ya uzima wangu, nimhofu nani? Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu, nimwogope nani?
Yangu ninalia, unifadhili, unijibu. Moyo wangu umekuambia, Bwana, uso wako nitautafuta. Usinifiche uso wako, usijiepushe na mtumishi wako kwa hasira. Umekuwa msaada wangu, usinitupe wala usiniache, E Mungu wa wokovu wangu. Naamini ya kuwa nitauona wema wa Bwana katika nchi ya walio hai. Umngoje Bwana, uwe hodari, upige moyo konde, na umngoje Bwana.
Somo la waraka Mtume Paulo kwa Wafilipi. Ndugu zangu, mnifuate mimi, mkawatazame wao waendao kwa kufuata mfano tuliowapa ninyi. Maana wengi huenenda, ambao nimewaambieni mara nyingi habari zao, na sasa nawaambia hata kwa machozi, kuwa ni adui za msalaba wa Kristo. Mwisho wao ni uharibifu, Mungu wao ni tumbo, utukufu wao katika fedheha yao, waniao mambo ya duniani. Kwa maana sisi wenyeji wetu huko mbinguni, kutoka huko tena tunamtazamia Mwokozi Bwana Yesu Kristo, atakayeubadili mwili wetu wa unyonge upate kufanana na mwili wake wa utukufu, kwa uweza ule ambao kwa huo uweza hata kuvitiisha vitu vyote viwe chini yake. Basi ndugu zangu wapendwa wangu, ninaowaonea shauku, furaha yangu ni taji yangu, hivyo simameni imara katika Bwana, wapenzi wangu. Neno la Bwana.
Sauti ya Baba ilitoka, sauti ya Baba ilitoka katika wingu jeupe. Sauti ya Baba ilitoka, sauti ya Baba ilitoka katika wingu jeupe.
Petro na Yohane na Yakobo, akapanda mlimani ili kuomba. Ikawa katika kusali kwake, sura ya uso wake ikageuka, mavazi yake yakawa meupe yakimetameta. Na tazama, watu wawili walikuwa wakizungumza naye, nao ni Musa na Eliya. Walionekana katika utukufu, wakinena habari za kufariki kwake atakapo kutimiza Yerusalemu. Petro na wale waliokuwa pamoja naye walikuwa wamelemewa na usingizi, lakini walipokwisha amka wakauona utukufu wake na wale wawili waliosimama pamoja naye. Ikawa hao walipokuwa wakijitenga naye, Petro akimwambia Yesu, Bwana mkubwa, ni vizuri sisi kuwapo hapa, na tufanye vibanda vitatu, kimoja chako wewe, kimoja cha Musa na kimoja cha Eliya. Hali hajui asemalo. Alipokuwa akisema hayo, lilitokea wingu likawatia uvuli, wakaogopa walipoingia katika wingu hilo. Sauti ikatoka katika wingu ikisema, Huyu ni mwanangu mteule wangu, msikieni yeye. Na sauti hiyo ilipokwisha, Yesu alionekana yu peke yake. Nao wakanyamaza, wasitangaze kwa mtu siku zile lolote katika hayo waliyoyaona. Neno la Bwana. Yesu Kristo. Ndugu wapendwa katika Kristo, tunaadhimisha Dominika ya pili ya Kwaresma katika mwaka C wa Kanisa. Tunaendelea na safari yetu ya kiroho tukijiandaa vizuri kwa ajili ya sherehe zijazo, sherehe za Pasaka, ambapo tutakwenda kuadhimisha mafumbo ya ukombozi wetu, mateso, kifo na ufufuko wake Bwana wetu Yesu Kristo, mafumbo ambayo ndiyo kiini na msingi wa imani yetu, mafumbo ambayo yametuletea sisi wanadamu ukombozi. Tukiwa tunajiandaa kwa ajili ya sherehe hizo kubwa mbele yetu, leo Mama Kanisa anaongea nasi. Tumesikia katika somo la kwanza kitabu cha Mwanzo, Mwenyezi Mungu anafanya agano na mtumishi wake Ibrahimu baada ya kuwa ameonyesha imani thabiti kwake, baada ya kuwa ameonyesha matumaini yasiyopungua kwa Mwenyezi Mungu, Mungu anaamua kumbariki na kumwahidia uzao mkubwa, lakini pia kumrithisha nchi ambayo imejaa mema, imejaa baraka za kimungu. Tumesikia pia somo letu la pili, waraka Mtume Paulo kwa Filipi. Paulo akiwahimiza wanafunzi wake, akiwahimiza Wakristo wa Filipi wabaki waaminifu kwa mafundisho ambayo yeye amewafundisha, wabaki waaminifu kwa mafundisho ya Kristo ili waweze kuziokoa roho zao, lakini pia kwa uaminifu wao waweze pia kuwaimarisha, lakini pia kuwainjilisha ndugu zao. Katika somo la Injili tumesikia Kristo akifanya jambo kubwa mbele ya mitume wake watatu, Petro, Yakobo na Yohane. Petro ambaye ndiye aliyekuwa amemchagua kuwa kiongozi wa mitume, Yakobo ambaye alikuja kuwa mtume wa kwanza kufa kama shahidi, na Yohane ambaye alikuwa ni mtume wa mwisho kuweza kufa akiwashuhudia wengine makuu na matukufu ambayo Mwenyezi Mungu ameyatimiza duniani kupitia nafsi ya mwanaye mpendwa Bwana wetu Yesu Kristo. Kristo anapanda mlimani Tabor pamoja na wanafunzi wake watatu, na huko akiwa katika kusali, halafu sura yake inageuka, mavazi yake yanametameta. Kristo anapanda mlimani pamoja na wanafunzi wake ili kudhihirisha utukufu wake mbele ya mitume.
Wapendwa katika Kristo, habari ya Kristo kugeuka sura mbele ya mitume wake, habari ya Kristo kung'ara katika utukufu wake kule mlimani inakuja baada ya kuwa Kristo ametabiri juu ya mateso, lakini pia kifo na ufufuko wake. Alipotabiri kwamba anakwenda Yerusalemu na huko atapitia mateso makali na kufa kifo cha aibu msalabani, lakini baadaye atafufuka, wanafunzi wake walilegea. Wanafunzi wake waliingiwa na simanzi kiasi fulani, kama walikata tamaa. Itakuwaje mwalimu wetu akikamatwa? Itakuwaje mwalimu wetu akifedheheshwa? Lakini mbaya sana akifa kifo cha aibu pale msalabani. Jamaa zetu watutazameje? Walirudi nyuma. Kristo anapanda nao mlimani, Petro, Yakobo na Yohane, ili kuweza kuwaimarisha kwamba ni kweli ataingia katika mateso, ni kweli atakufa msalabani, lakini hayo yote anayashiriki kwa hiari yake, hayo yote anayashiriki kwa ajili ya wokovu wa wanadamu. Na tena baada ya kupitia mateso na kifo cha aibu msalabani, atafufuka na kutoka mshindi, na hivi kwa ushindi huo wanadamu wote watashirikishwa ushindi wake, ili mradi tu wanamwamini na kumtegemea. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, tukio la Kristo kugeuka sura mlimani Tabori lilikuwa na lengo ya kudhihirisha utukufu wa Kristo kwa mitume wake na hivi kuwatia moyo wawe tayari kupokea mambo yajayo kwa matumaini, wakiamini kwamba mpango wa Mungu wa kuweza kumkomboa na kumwokoa mwanadamu unakwenda kutimia kupitia hayo ambayo Kristo atakwenda kuyashiriki. Wakati tunaanza adhimisho hili, niliwaalika na sisi tuombe Kristo atujalie neema, na sisi tuombe Kristo atushirikishe utukufu, atushirikishe uzuri wake, na hayo yatutie nguvu kuendelea kusafiri vizuri katika maisha yetu hapa duniani, tukitumaini kwenda kushiriki utukufu usiopungua huko mbinguni, ambapo tutakwenda kufurahi mbele ya Baba yetu wa mbinguni kwa furaha isiyokuwa na mwisho. Mitume hawa waliimarika, na tunaambiwa na mwinjili Luka, baada ya kushuka mlimani wote walinyamaza kimya, wasimshirikishe mtu, na baada ya kuwa yametimia waliweza kuwajulisha na kuwatia moyo wenzao kwamba sisi tuliona na yametimia, na kila sababu ya kumwamini na kumtegemea Kristo. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, hata sisi yapo haya ambayo yanatukatisha tamaa. Hata sisi wakati fulani tunaonja kushindwa, tunatamani kurudi nyuma. Kristo leo anatufundisha na kututia moyo tusiogope, tusonge mbele tukimtumainia yeye, tusonge mbele tukijikabidhi kwa Mwenyezi Mungu na kuwa tayari kutimiza mapenzi yake. Changamoto za hapa duniani, magumu ya muda mfupi si kitu ukilinganisha na utukufu ambao Baba yetu wa mbinguni ametuandalia katika maisha yetu yajayo. Kwa mfano wa Kristo Bwana wetu, nasi pia ngesema tuvumilie changamoto zetu za hapa duniani. Kwa mfano wa Kristo, nasi pia tupuuze ushawishi mbaya wa shetani na wa dunia yetu, tuweze kumtazama Mwenyezi Mungu na kumtegemea yeye, ili uadilifu wetu, uaminifu wetu katika maagizo, sheria na maelekezo yake vitupatie tuzo isiyoharibika katika maisha yetu ya milele huko mbinguni. Maana yake kwenda kufurahi mbele ya Mungu pamoja na watakatifu wake. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, tukio la Kristo kugeuka sura na kung'ara katika utukufu wake ni matokeo ya sala, ni matunda ya kuomba. Naambiwa Kristo alipanda mlimani na akiwa katika kuomba, alafu Mungu ana ufunua utukufu wa mwanaye mbele ya wanafunzi wake, mbele ya hao ambao Kristo alikuwa amewachukua waweze kwenda kushuhudia kwamba yeye ni Mungu kweli, lakini pia ni mtu kweli. Moja ya nguzo ya kipindi chetu cha Kwaresma ni nguzo ya sala. Moja ya nguzo ya safari yetu ya siku 40 ni kukesha katika ibada, lakini pia kushiriki mafumbo mbalimbali ya wokovu ambayo Mama Kanisa anatualika tuweze kuadhimisha kwa pamoja, ili kwayo tutiwe nguvu ya kuendelea kusafiri vizuri hapa duniani. Kristo anageuka sura akiwa katika sala, akiwa katika kuomba, akiwa ameunganika na Baba yake wa mbinguni. Tuombe na sisi tunapoendelea kusafiri wakati wa Kwaresma, basi tukeshe katika sala. Sala zetu kweli zituunganishe kabisa na Mwenyezi Mungu. Ndiyo kusema tuinue mioyo yetu kumwelekea Baba yetu wa mbinguni. Tuinue nafsi zetu na kumweleza mapito yetu. Tuinue mioyo yetu na kupokea mapenzi yake, tukimruhusu Baba yetu wa mbinguni atutumie vile ambavyo yeye mwenyewe anapenda kututumia kwa ajili ya sifa na utukufu wake, lakini pia kwa ajili ya wokovu wa roho zetu, kwa ajili ya kutakatifuza ulimwengu wetu wa leo. Ili Kristo aweze kusali, alijitenga. Ili Kristo aweze kusali, aliamua kupanda mlimani mahali pasipokuwa na watu, na huko katika utulivu aweze kuunganika na Baba yake wa mbinguni. Tunaishi katika ulimwengu ambao unatusonga na mambo mengi, majukumu yetu, kazi zetu, wajibu zetu mbalimbali, jamaa na marafiki wetu katika mazingira fulani wanatutinga na kutunyima nafasi ya kuweza kuunganika na Mwenyezi Mungu, ya kuweza kuonja faraja na upendo wake. Wakati wa Kwaresma tuendelee kuomba kwa Mwenyezi Mungu atusaidie tuweze kujikatalia. Manake pamoja na majukumu yetu mengi, pamoja na wajibu zetu, labda marafiki na jamaa zetu, halafu tusijime nafasi au fursa ya kuweza kuwa na utulivu wa kutosha tukisali mbele zake Mwenyezi Mungu. Siku ile ya Jumatano ya Majivu, tukiwa tunaanza mfungo wetu wa Kwaresma, Mwinjili Mathayo alituhimiza na kutushauri namna nzuri ya kuweza kusali. Nasema ili tuweze kusali kwa utulivu, inampasa kila mmoja wetu aingie katika chumba chake cha ndani, afunge mlango, na katika hali ya utulivu, katika hali ya siri, amuombe Baba yake wa mbinguni, na Baba aonaye sirini atakwenda kumjaza kila mmoja wetu kadiri ya uadilifu wa sala na ibada yake. Tumefika hapa kusali Dominika ya leo, na ninaamini kwamba kule nyumbani kila mmoja wetu kwa nafasi yake anasali yeye mwenyewe, anasali na familia, lakini pia anasali na wanakanisa au wanajumuiya wenzake. Tuombe kwa Mwenyezi Mungu sala zetu ziwe ni safi mbele zake. Sala zetu ziwe ni zenye uadilifu. Sala zetu ziwe ni zenye imani na matumaini thabiti kwa Mwenyezi Mungu, ili kweli Baba yetu wa mbinguni apendezwe na sala na ibada zetu. Baba yetu wa mbinguni aweze kutujalia wingi wa neema na baraka zake ambazo tunazihitaji hapa duniani. Tunasali kwa Mwenyezi Mungu tukimuomba tusaidie tuyafahamu mapenzi yake. Tunasali kwa Mwenyezi Mungu tukimuomba atupe nguvu ya kuweza kuyaishi na kuyatimiza mapenzi hayo. Tunasali kwa Mwenyezi Mungu tukimuomba atusaidie ufalme wake uendelee kukua kati yetu, nasi tuzidi kumtumikia kwa furaha. Habari au tukio la kugeuka sura kwake Bwana wetu Yesu Kristo na kung'ara katika utukufu wake ni matunda ya sala, ni matunda ya ibada, ni matunda ya maombi safi.
Mwenyezi Mungu pia apendezwe na sala na ibada zetu na kutushirikisha utukufu, kutushirikisha wema wake. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, Kristo alipong'ara sura mbele ya mitume wake, naambiwa kwamba mitume wanaalikwa kumtambua Kristo ni nani. Sauti inatoka katika wingu, huyu ni mwanangu mpendwa. Halafu wanaagizwa mitume, tunaagizwa sote kuweza kumsikiliza yeye. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, Bwana wetu Yesu Kristo ni mwana mpendwa wa Baba wa mbinguni, na Mungu anampenda Kristo mwanaye pekee sababu alionyesha utii mkubwa kwake. Baba wa mbinguni anampenda mwanaye wa pekee Bwana wetu Yesu Kristo sababu Kristo alikuwa tayari kujisadaka kwa ajili ya ukombozi wetu. Alikuwa tayari kujisadaka ili kuweza kutakatifuza ulimwengu wetu. Nasi tunapoendelea kuenenda katika maisha yetu ya hapa duniani kwa mfano wa Kristo Mwokozi wetu, kwa mfano wa Kristo Bwana wetu, tutamani na tujitahidi kumpendeza Baba yetu wa mbinguni. Kwa kweli, kwa njia ya sakramenti ya ubatizo, sote kwa pamoja tulifanywa kuwa ni watoto wa Mungu, tulizaliwa kiroho. Kwa njia ya sakramenti ya ubatizo tulifanywa kuwa ni watoto wa kanisa. Ndiyo kusema sakramenti ya ubatizo ilitufanya sisi kuwa ni wana wapendwa wa Mungu. Tuendelee kuomba kwa Baba yetu wa mbinguni atusaidie tutunze hadhi na sifa yetu hiyo njema mbele zake, tukitembea daima kama kweli ni wana wapendwa wa Mungu, kuishi maisha maadilifu, kuwa watii kwa maagizo, kwa amri na maelekezo ambayo yeye anayatoa kwetu sisi. Tena kwa mfano wa mwanaye pekee Bwana wetu Yesu Kristo, nasi pia katika maisha yetu ya kila siku tuendelee kujisadaka, tuendelee kujitoa kwa ajili ya wenzetu. Moja pia ya himizo la mfungo wetu wa Kwaresma, kila mmoja wetu ajinyime, kila mmoja wetu ajisadake, kila mmoja wetu ajitoe kwa ajili ya kuwahudumia jamaa na ndugu zake. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, Bwana wetu Yesu Kristo anatualika tuweze kufuata mfano wake mwema, kutambua shida za wenzetu, kuonja mahangaiko yao, na hivi kumsihi Mwenyezi Mungu atujalie nguvu tuweze kuwahudumia wenzetu pasipo kujibakiza, kuwahudumia wenzetu kwa mapendo ya kweli ambayo yanalenga kupeleka nafuu na aweni kwa hao wenzetu wenye shida, hao wenzetu wenye mahangaiko. Sauti kutoka mbinguni inatualika tumsikilize Kristo. Kama yeye ni mwana mpendwa wa Baba, alafu kwa kweli yeye ndiye mwalimu mwema, mwalimu wa kweli za mbinguni. Ili tuweze kuziishi kweli hizo, ili tuweze kukuza ufalme wa Mungu pamoja na Kristo, alafu lazima tumpe Kristo nafasi ya kuweza kutufundisha, nafasi ya kuweza kutuelekeza, nafasi ya kuweza kutukumbusha yale yaliyo mema, yale yahusuyo wokovu wa roho zetu. Kama nilivyosema, katika jamii yetu ya leo kuna sauti nyingi ambazo kwa kweli nia yake ni kuleta udanganyifu. Nia ya sauti hizo nyingi ni kutupotosha na kutudhamisha katika dhambi na ubaya. Leo tunaalikwa kumsikiliza Kristo ambaye ndiye mwalimu wa kweli, ambaye ndiye uzima, ambaye ndiye faraja yetu. Kila wakati tunapokutana pamoja kama hivi kusali na kushiriki ibada, alafu neno la Mungu liendelee kuangaza maisha yetu. Neno la Mungu liendelee kutusaisha tunapokuwa tumekosea. Neno la Mungu litupe nguvu ya kushinda ubaya, litupe nguvu ya kushinda uovu, lakini pia litujalie bidii ya kuishi kitakatifu, Bidii ya kuishi kiadilifu mbele ya Mungu, lakini pia mbele ya wenzetu. Kwa mfano wa Ibrahimu ambaye tumemsikia katika somo letu la kwanza, basi na sisi tuendelee kumtumainia Mwenyezi Mungu, tuendelee kumtegemea yeye pasipokuwa na mashaka yote. Imani kwa Mwenyezi Mungu inatupa nguvu ya kuendelea kusafiri vizuri katika maisha yetu hapa duniani, inatupa nguvu ya kuendelea kungoja pasipo kukata tamaa. Imani yetu kwa Mwenyezi Mungu inazaa matunda mazuri kwa ajili yetu, lakini pia kwa ajili ya jamaa na ndugu zetu. Kwa sababu ya imani ya Ibrahimu, halafu uzao wote unabarikiwa na Mungu. Tungesema kupitia uzao huu ananuia, anaandaa mpango wake wa ukombozi wa kuukomboa wanadamu, kwamba kutoka kwa Ibrahimu anazaliwa Isaka, anazaliwa Yakobo, kutoka kwa Yakobo Kristo anazaliwa huko, na wanadamu tunampata Mwokozi wetu. Nasi tuombe imani yetu iendelee kutufaa sisi, lakini pia imani yetu iweze kuwafaa jamaa zetu, na sote tubarikiwe na Baba yetu wa mbinguni. Maagizo ambayo Paulo ameyatoa kwa Filipi yaendelee kusema nasi pia. Wajibu wetu ni kumfuata Kristo na kutamani kufanana naye. Wajibu wetu ni kufuata mifano mizuri ya watakatifu ambao waliyashika na kuyaishi mafundisho ya Kristo. Tumuombe Mwenyezi Mungu, tumuombe Bwana wetu Yesu Kristo atusaidie tuweze kutambua na kung'amua mafundisho ya uongo ya walimu wabaya. Hayo tuyakemee, hayo tusiape nafasi ya kuweza kuharibu maisha yetu, kuharibu kusudi letu la kutamani kumtafuta na kumtumikia Mwenyezi Mungu katika maisha yetu ya hapa duniani. Kristo ambaye ametupa nafasi ya kuweza kusali pamoja Dominika ya leo, apendezwe na ibada na sala yetu. Kristo ambaye aliwaimarisha mitume wake kwa utukufu wake pale mlimani Tabor, aendelee pia kutuimarisha tunapoendelea kusafiri hapa duniani, tukipiga vizuri vita vyetu kumkataa shetani na kutamani kuwa karibu zaidi na Mwenyezi Mungu. Kristo apokee nia zetu, kutubariki na siku zote kutuongoza katika yote ambayo ni mema. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Hiki kwa Mungu mmoja,
Baba Mwenyezi,
Muumba mbingu na dunia na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana, na sadiki kwa Bwana mmoja Yesu Kristo, mwana pekee wa Mungu, aliyezaliwa kwa Baba tangu milele yote, Mungu aliyetoka kwa Mungu, mwanga kwa mwanga, Mungu kweli kwa Mungu kweli, aliyezaliwa bila kuumbwa,
mwenye umungu mmoja na Baba, ambaye vitu vyote vimeumbwa naye. Ameshuka kutoka mbinguni kwa ajili yetu sisi wanadamu na kwa ajili ya wokovu wetu. Akapata mwili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, kwake yeye Bikira Maria akawa mwanadamu.
Akasulubiwa kwa ajili yetu sisi kwa mamlaka ya Pontio Pilato, akateswa, akafa na akazikwa. Siku ya tatu akafufuka kadiri ya maandiko, akapaa mbinguni, ameketi kuume kwa Baba. Atakuja tena kwa utukufu kuwahukumu wazima na wafu, nao ufalme wake hautakuwa na mwisho. Na sadiki kwa Roho Mtakatifu, Bwana na mleta uzima, atokaye kwa Baba na Mwana, anayeabudiwa na kutukuzwa pamoja na Baba na Mwana, aliyenena kwa vinywa vya manabii. Na sadiki kwa kanisa moja takatifu Katoliki la mitume, naungama ubatizo mmoja kwa maondoleo ya dhambi, na ngojea na ufufuo wa wafu na uzima wa milele ijayo. Amina.
Ndugu wapendwa, Yesu aligeuka sura yake mbele ya wafuasi wake wachache na kuwaonyesha utukufu wake wa mbinguni. Alitaka kuwaimarisha Na kuwatia moyo kumfuata katika njia ya mateso inayotustahilia tuzo ya mbinguni. Tukitamani nasi kuimarishwa katika mapito yetu hapa duniani, tumwendee Baba yetu wa mbinguni na kumwomba, tukiitikia twakuomba utusikie.
Ee Bwana Yesu, uliwaonyesha wafuasi utukufu wa mbinguni, utujalie alama za utukufu wako kwa kujaza mioyo yetu furaha halisi ya kuteuliwa nawe. Tuombe.
Twakuomba utusikie.
Petro aligundua kwamba utukufu unatuimarisha tuwe nao daima. Utujaze hamu ya kutenda matendo yanayotuongoza kwenye utukufu wa milele. Tuombe.
Twakuomba utusikie.
Katika mlima wa utukufu tuliongea na wateule wa zamani. Utujalie hamu ya kuonja mambo ya mbinguni kwa kuwasiliana na watakatifu wako. Tuombe.
Twakuomba utusikie.
Ee Bwana Yesu, Mungu Baba aliyekudhihirisha kuwa ndiwe mwana wake wa pekee, akatuambia msikieni yeye, azibue masikio ya mioyo yetu ili tuweze kuwa tayari kukusikiliza wewe na wenzetu daima. Tuombe.
Twakuomba utusikie.
Uwashirikishe marehemu wetu utukufu wako. Tuombe.
Twakuomba utusikie.
Ee Mungu Baba, ni vigumu kutembea katika njia ya imani bila kuona miale michache ya mwanga wa utukufu. Utujalie dalili chache kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo anayeishi na kutawala nawe milele na milele.
Amina.
Sadaka, twende ndugu tukamtolee Bwana. Ni wakati wa kutoa sadaka. Twende ndugu tukamtolee Bwana. Inuka Mkristo ukatoe asante kwa Bwana, tukamshukuru Mungu wetu aliyetuumba, Mungu wetu. Inuka Mkristo tukatoe asante kwa Bwana, tukamshukuru Mungu wetu aliyetuumba, Mungu wetu. Mazao yetu ya mashambani, tumpe Bwana ni mali yake. Ni wakati wa kutoa sadaka. Twende ndugu tukamtolee Bwana. Ni wakati wa kutoa sadaka. Twende ndugu tukamtolee Bwana. Uvipokee vipaji vyetu Bwana, twakusihi uvipokee vipaji vyetu. E Bwana, twakuomba upokee vipaji vyetu tunavyovileta mbele yako. Twakuomba uvipokee vipaji vyetu Bwana, twakusihi uvipokee vipaji vyetu.
Uvipokee vipaji vyetu.
Tunaleta mkate mbele yako e Bwana, ni mazao ya mashamba yetu, twakuomba upokee. E Bwana, twakuomba upokee vipaji vyetu tunavyovileta mbele yako. Twakuomba
Salini ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubalike kwa Mungu Baba Mwenyezi.
Bwana apokee sadaka mikononi mwako kwa sifa na utukufu wa jina lake, na pia kwa manufaa yetu sisi na ya kanisa lake lote takatifu.
Ee Bwana, twakuomba dhabihu ifute dhambi zetu na kuwatakasa waamini wako mwili na roho, ili tuwe tayari kuadhimisha sikukuu ya Pasaka kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki, tendo la kufana la kuleta wokovu. Tukushukuru wewe daima na popote, Ee Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Yeye aliwaambia mapema wafuasi wake kwamba atauawa, akaonyesha katika mlima mtakatifu uangavu wake, kusudi wajue kwamba kadiri ya ushahidi wa Torati na manabii atafikia utukufu wa ufufuko kwa kuteswa. Kwa hiyo sisi pamoja na nguvu za mbinguni tunakutukuza hapa duniani, tukisifu bila mwisho adhama yako kwa sauti kuu.
Takatifu Bwana, takatifu Bwana Mungu, Bwana Mungu wa majeshi, mbingu na dunia zimejaa utukufu, utukufu wako mkuu. Hosana, Hosana juu mbinguni. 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 Barikiwa anayekuja, ana juu mbinguni. Hosana, Hosana juu mbinguni. Hosana, Hosana juu mbinguni.
Ee Bwana, kweli u mtakatifu, na kila kiumbe kilichoumbwa nawe kinakusifu kwa haki. Maana kwa njia ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo, na kwa uwezo utendaji wa Roho Mtakatifu, unavitia uzima vitu vyote na kuvitakatifuza, wala huachi kukusanya watu kwako, ili toka mawio ya jua hata machweo yake dhabihu safi itolewe kwa jina lako. Basi Ee Bwana, tunakusihi kwa unyenyekevu, vipaji hivi ambavyo tumekutolea ili uvitakase, upende kuvitakatifuza kwa Roho huyo huyo, ili viwe Mwili na damu ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo aliyetuamuru tuadhimishe mafumbo haya. Maana yeye mwenyewe usiku ule alipotolewa, alitwaa mkate na akikushukuru, aliubariki, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akitwaa kikombe na kukushukuru, alikibariki na akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Fumbo la imani.
Tunatangaza kifo chako na kutukuza ufufuko wako mpaka utakapokuja.
Kwa hiyo, e Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa mateso ya mwanao yaletayo wokovu pamoja na ufufuko wake wa ajabu na kupaa kwake mbinguni, na tunapotazamia ujio wake wa pili, tunakutolea kwa shukurani sadaka hii iliyo hai na takatifu. Tunakuomba uyaangalie matoleo ya kanisa lako, na kwa kumtambua yeye aliye kafara, ambaye ulitaka kutulizwa kwa sadaka ya kifo chake, utujalie sisi tunaotiwa nguvu kwa mwili na damu ya mwanao na kujazwa Roho wake Mtakatifu, tupate kuwa mwili mmoja na roho moja katika Kristo. Yeye atufanye sisi tuwe kwako sadaka timilifu ya milele, ili tuweze kupata urithi pamoja na wateule wako, kwanza kabisa pamoja na Bikira Maria mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, na mitume wako wenye heri na mashahidi wako watukufu, pamoja na watakatifu Yoakim na Ana wasimamizi wa kigango chetu, na watakatifu wote ambao tunategemea kupata daima msaada maombezi yao mbele zako. Tunakuomba e Bwana, huyu aliye kafara na upatanisho wetu alete amani na wokovu duniani kote. Upende kuliimarisha katika imani na mapendo kanisa lako linalosafiri hapa duniani, pamoja na mtumishi wako Baba Mtakatifu wetu Francisco, na askofu wetu msimamizi wa kitume Tarcisius Ngalalekumtwa, na askofu wetu mteule Romanus Ela Mihali, pamoja na maaskofu wote, waklero wote na watu wote unaowafanya kuwa taifa lako. Usikilize kwa wema sala za jamaa hii uliyoita hapa mbele yako. E Baba uliye mtakatifu, kwa huruma yako wakusanye kwako wanao wote waliotawanyika popote duniani. Uwapokee kwa wema katika ufalme wako ndugu zetu marehemu na wote walioaga dunia wakiwa wamekupendeza. Nasi tunatumaini kufika katika ufalme huo, ili pamoja tushibishwe milele kwa utukufu wako, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, Heshima yote na utukufu milele na milele. Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu uliye mbinguni,
Ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni.
Ee Bwana, tunakuomba utuopoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele.
Ee Bwana Yesu Kristo, uliyewaambia mitume wako, amani nawaachieni, amani yangu nawapa, usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kuijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unaishi na kutawala milele na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Tupeane amani. Tazama mwana kondoo wa Mungu, tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo.
Ee Bwana, sistahili uingie kwangu, lakini sema neno tu na roho yangu itapona.
Tujongea meza ya upendo. Njoni wote, Yesu atuita, tujonge meza ya uzima, uzima wa roho zetu. Njoni wote, Yesu
Atuita,
tujonge meza ya uzima, uzima wa roho zetu.
Mwili wa Kristo.
Yesu rafiki na mwalimu mwema, anatuita, twendeni mezani.
Kristo.
Ameandaa chakula cha uzima, mwili na damu ya Yesu ni uzima. Twendeni tujonge meza ya uzima wa roho zetu.
Mwili wa Kristo.
Heri yetu sisi, heri tujonge meza ya uzima, uzima wa roho zetu. Njoni wote, Yesu atuita, tujonge meza ya uzima, uzima wa roho zetu.
Mwili wa Kristo. Mwili wa Kristo.
Kama mwali wa moto, tumaini langu linawaka. Wimbo wangu, wimbo wangu ukufikie. Chanzo cha uzima usio na mwisho, kwenye safari ya maisha na kutumaini, na kutumainia. Chanzo cha uzima usio na mwisho, kwenye safari ya maisha na kutumaini, na kutumainia. Kila lugha, watu na taifa, tunapata nuru katika neno lako. Wana na mabinti wanyonge waliotawanyika, wanakusanywa kwa Bwana mpenzi. Kama mwali wa moto, tumaini langu linawaka. Wimbo wangu, wimbo wangu ukufikie. Chanzo cha uzima usio na mwisho, kwenye safari ya maisha na kutumaini, na kutumainia. Chanzo cha uzima usio na mwisho, kwenye safari ya maisha na kutumaini, na kutumainia. E Mungu mpole na mvumilivu sana, ututazame sote yazaliwe mapambazuko ya matumaini mapya. Mbingu na dunia zifanyike upya, pitisha mkono Roho wa uzima. Kama mwali wa moto, tumaini langu linawaka. Wimbo wangu, wimbo wangu ukufikie. Chanzo cha uzima usio na mwisho, kwenye safari ya maisha na kutumaini, na kutumainia. Chanzo cha uzima usio na mwisho, kwenye safari ya maisha na kutumaini, Aliyefanyika mtu, maelfu kwa maelfu wanapata uzima. Kama mwali wa moto, tumaini langu linawaka. Wimbo wangu ukufikie, chanzo cha uzima usio na mwisho, kwenye safari ya maisha na kutumaini, na kutumainia, chanzo cha uzima usio na mwisho. Kwenye safari ya maisha na kutumaini, na kutumainia.
Ee Bwana, kwa kupokea mafumbo matakatifu twafanya bidii ya kutolea shukrani, kwani ingawa tupo bado duniani, unatujalia kushirikishwa tayari mambo ya mbinguni kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Maisha ya mbinguni, kwani hayo ndiyo ya milele. Tumewekewa mbele yetu moto na maji, tuchague kile ambacho tunakipenda. Tumwombe Mungu atujalie unyenyekevu, tutende yalo mema maishani mwetu. Tutafakari kwa kina maisha haya tuishiyo ni ya kupita. Tutafakari kwa kina maisha haya tuishiyo ni ya kupita. Dunia hii tutaiacha na vyote tulivyo navyo, twapaswa kuyatamani maisha ya mbinguni, kwani hayo ndiyo ya milele. Dunia hii tutaiacha na vyote tulivyo navyo, twapaswa kuyatamani maisha ya mbinguni, kwani hayo ndiyo ya milele.
Sambamba na hilo, mbele yetu tunaona kuna mgeni ambaye anachukua matukio katika adhimisho la misa hii. Hivyo matukio haya yatarushwa kwenye mitandao ya kijamii ya Jimbo Katoliki Iringa Online TV. Pia tunaombwa tusikose baadaye, waumini wote tusikose baadaye kutazama Tumaini TV channel namba 470 king'amuzi cha Azam kuanzia saa 3:30 usiku kwenye kipindi cha habari za kanisa. Matukio haya yatarushwa huko. Tumsifu Yesu Kristo. Mwisho wa matangazo. Asanteni kwa kusikiliza.
Nawatakia Dominika njema. Karibu mpige magoti mpokee baraka. Bwana awe nanyi. Ee Bwana, wabariki waamini wako baraka zisizo na mwisho, na wafanye waambatane hivi na Injili ya mwanao pekee, hata wautamani daima ule utukufu ambao uzuri wake alionyesha mitume katika mwali wake, na mwishowe waweze kuupata kwa furaha Njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina.
Nendeni na amani.
Tumshukuru.
Sifa na shukrani.
Sifa na shukrani zitolewe kwa sakramenti ya Ekaristi Takatifu sasa na siku zote. Atukuzwe Bikira Maria mama wa Mungu, aliyekingiwa dhambi ya asili. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina.
Moyo Mtakatifu wa Yesu, Bikira Maria Consolata, Mtakatifu Yosefu, Mtakatifu Yoakimu na Ana, nanyi watakatifu wote wa Mungu.
Utuhurumie. Utuombee. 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 Utuombee.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele. Amina.
Rarueni mioyo yenu, wala si mavazi yenu. Rarueni mioyo yenu, wala si mavazi yenu.
Rudieni Mungu, Mungu Mwenyezi, amejaa huruma, huruma na neema, rarueni mioyo yenu.
Rarueni mioyo yenu, wala si mavazi yenu. Rarueni mioyo yenu, wala si mavazi yenu.
Mwenyezi Mungu hachukii upesi, mwingi wa fadhili, tayari kusamehe, rarueni mioyo yenu.
Rarueni mioyo yenu, wala si mavazi yenu. Rarueni mioyo yenu, wala si mavazi yenu.
Huko Sayuni pigeni tarumbeta,